Karibu, this is PPP Channel. Kama nilivyokuambia bana, tunakuwa tuna vipindi vya mwendelezo hasa kuinterview wasanii mbalimbali wa muziki wa gospel. Nikwambie tuko hapo nyuma ya kamera kuna mtaalamu wangu anaitwa Sam. Sasa huyu tutamjua siku za mbele na siku za usoni. Nikwambie 106.5 Big Star FM utatupata hapo kila siku ya Jumapili, lakini kila siku ya Jumanne, Ijumaa unatupata kupitia Highland FM kuanzia mida ya saa 3 kamili. Tunaanza leo kwa kuminterview au kuwa interview wasanii wetu katika waliohudhuria au walioshirikiana na PPP Channel. Moja kwa moja naanza na kulia kwangu hapa. Utajitambulisha kwa majina yako, lakini utatuambia unafanya nini hasa katika tasnia hii.
Yeah. Haleluya.
Amen. Karibu sana.
Mungu awabariki sana. Kwa jina naitwa Moses Mwampamba, mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Amen. Yeah.
Ni mzee wa punga mikono.
Yeah.
Furahi, Bwana Yesu anaokoa. Amen.
Okay, safari yako ya muziki ilianza katika namna ipi hasa? Unaweza ukatupa historia yako ya muziki kiufupi sana, ikiwezekana hata dakika 2 au 3.
Yeah. Kiujumla niseme hivi, sikuwa na mtazamo kama nitaweza kuwa mwanamuziki au mwimbaji kwa muda wa miaka ya nyuma, lakini baadaye niliuguliwa na mke wangu, aliumwa, aliparalyze ndani ya miaka miwili. Kwa muda huo tulienda kwa waganga, haikuwezekana.
Yeah.
Tukaenda hospitalini, haikuwezekana. Na baada ya hapo kuna siku alikuwa akienda kila kanisa akiombewa, akitoka anasema mchungaji huyu hana Mungu. Lakini katika stage siku ya siku mtoto ndani ya nyumba alisema, akasema sisi tunaenda kanisani lakini baba na mama hawasali. Mbele ya mgeni, yule mgeni alipata chance ya kuweza kutuhubiria na kuongea sana. Na baada ya hapo nadhani ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuunganisha kitu ili kipandwe ndani yetu. Mke wangu alisema ninaenda kukutana na Mungu leo live. Alienda kanisa siku ya Jumapili, akafanyiwa maombi, nikakuta mchungaji amekuja kumrudisha nyumbani. Sio kama alipona kwa siku hiyo, ni mwendelezo kama wiki tatu. Wiki ya tatu mchungaji alimuuliza, ukipona utafanya nini? Zaidi utakachofanya ni kipi? Akasema nikipona nitatumika kwa Mungu kwa njia ya kuimba kwa nguvu sana. Kipindi hicho hatuna mtazamo wa kuwa tunaweza tukawa waimbaji. Ni kweli mchungaji akaambia kwa neno lako Mungu kapiga muhuri uwe mzima, amina.
Okay. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba huduma ya uimbaji chimbuko lake ni baada ya kupitia aina fulani ya maisha, si ndio mtumishi?
Akawa. Ndio.
Si ndio mtumishi?
Ndio.
Ya, basi ni tutashukuru sana, lakini nyimbo yako tutaipiga mwishoni ili watu waweze kujua kwa nini chimbuko la huu wimbo. Lakini kushoto kwangu hapa niko na mtumishi wa Mungu, unaweza ukajitambulisha kwa majina na ukatuambia nini kimekuleta hapa kwa siku ya leo.
Mimi kwa majina naitwa Elia Stefano, mzee wa upako, ambaye nimeimba nyimbo ya pesa kitu gani.
Yeah, okay.
Ndio hivyo.
Yeah, sasa safari yako ya muziki ilianza katika namna ipi? Hasa unaweza kutupa historia yako kwa mambo ya muziki, lini, wakati upi, ulishawishiwa na nini, au ulimwona mtu fulani akiimba ukavutiwa uingie nawe kwenye muziki, au ni katika namna ipi? Hebu tupe kiuchache sana, hata ikiwezekana kwa dakika 2 tu. Yeah.
Nashukuru sana. Nitapenda kuelezea kwamba safari yangu ya muziki ilivyoanza nayo, baada ya kuona hii dunia, hakika nikiangalia siwezi kuimaliza kwa marefu na mapana, kwa maana mimi niseme ni fundi washi, lakini naona kuna watu nimewafanyia kazi nyingi sana, lakini kuna wengine hawana uwezo, lakini mimi moyo wangu ulikuwa unanisukuma kufanya zile kazi, kwa sababu sasa nikaona si vema nishindwe kumsaidia mtu kisa pesa. Sikutazama ile pesa, bali niliangalia huduma yangu ile ya ndani nilionayo, na ndio maana nikatafakari kwa mapana na marefu, nikaona ni aheri nifikiri kutunga wimbo unaoitwa Pesa Kitu Gani.
Yeah. Historia yako ulikuwa una huduma ndani, lakini kizuizi ni kama vile kilikuwa ni pesa. Mpenzi mtazamaji, nadhani unasikia hapo anasema kizuizi ni kwamba watu walikuwa na huduma, lakini sasa anashindwaje kutoa ile huduma kwa sababu wale watu hawa. Nikwambie tu kuwa usikose kufuatilia vipindi endelevu channel hii hii ya PPP, lakini pia nikwambie nyuma ya kamera kama nilivyokutambulisha kwamba hapo pana Samson atakuja kujitambulisha mbele huko, lakini nilikuwa na wageni wangu Elia Stefano mzee wa pesa kitu gani, lakini kulia kwangu nilikuwa na mgeni anaitwa Moses Mwampamba mzee wa punga mikono. Basi Usisite wakati mwingine. Naitwa Paul Mwakyusa, director wa PPP Channel. Karibu sana wakati mwingine. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu katika channel za redio 106.5 Big Star FM, lakini pia Highland FM 92.5. Shukrani sana.
Nikitazama.